Lakini na makatibu wakuu wenzangu, maana katibu mkuu utumishi na katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia watafafanua mengine. Mojawapo wa hoja iliyojitokeza ni tulipoweka tu kwenye mtandao orodha ile ya waajiriwa, ilikuwa ni mwalimu mmoja anaitwa Benjamin, huyu anaitwa Mwalimu Abdalla Leonard Shonde, ametokea mara 196, kwa maana kwamba alitokea kwenye kurasa zote 196. Kwa hiyo na hiyo ikaleta maswali mengi kwamba kwa nini na jina lile lilikuwa linatokea kila jina la kwanza kwenye kila ukurasa, lakini akawa anaenda shule hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tulifanya marekebisho siku hiyo hiyo kwa siku hiyo tarehe 27 Novemba 2020 kwenye mtandao kwa kurekebisha jina hilo ikaonekana kwa ukurasa wa kwanza tu, maana ilikuwa ndio jina la kwanza. Kwa hiyo sasa mkiangalia kwenye mtandao mtakuta kwamba jina hilo halijirudii tena. Na kilichotokea ilikuwa ni matatizo ya kiufundi wakati wa kuandaa majina hayo, kwa maana formatting kwa ajili ya kuweka kwenye mtandao, ili kuhakikisha kwamba kuna ile vichwa vya habari kwa kila column. Kwa hiyo walivuta ile vichwa vya habari, lakini ikawa imevuta na ile jina la kwanza kuliweka kwenye kila ukurasa. Kwa hiyo ndio hasa sababu ya jina hilo la Abdalla Leonard Shonde kujirudia katika kila kurasa. Kama nilivyosema, tumesharekebisha tatizo hilo. Lakini kingine ni kwamba jina lile kujirudia mara 196 halikuchukua nafasi za watu wengine. Ile orodha ambayo tulikuwa tumetarajia, sio kwamba labda ilipunguza baadhi ya watu ambao walitakiwa kuajiriwa, isipokuwa iliongeza tu idadi. Iliongeza idadi ile ambayo tulikusudia kwa mara 195, kwa maana 196 ukitoa ile nani ya kwanza, ukurasa wa kwanza ambako alitakiwa aonekane. Kwa hiyo hilo tumesharekebisha, lakini kwa vile inaendelea kuulizwa tumeona kwamba tulitolee ufafanuzi. Na alikuwa na pia lakini anaenda shule ile ile. Kwa hiyo katika hali ya kawaida na orodha iliyokuwepo kabla maandalizi kuwekwa kwenye tovuti, jina lile lilikuwa halijirudii kwa sababu orodha yenyewe imeandaliwa kwa alphabet. Kwa hiyo isingewezekana jina lile na pia kwenye alphabet zingine bila waliokuwa wanaandaa ajira hizo kuliona. Kwa hiyo ni matatizo tu ya kifundi ambayo yalitokea wakati wa kupandisha au kuandaa orodha hiyo kwa ajili ya kupandisha kwenye mtandao.